Siku moja tu baada ya Wizara ya Afya kueleza hofu kuhusu kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya korona katika kaunti 13 zinazokabiliana na virusi hivyo aina ya Delta, magavana wa kaunti hizo wameitaka wizara hiyo kuziruhusu serikali za kaunti kufanya vipimo vya dharura vya korona ili kusaidia katika mipango ya kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Na kama anavyoarifu Musa Sala, magavana hao wamependekeza kufungwa kwa kaunti hizo 13 kusaidia juhudi za kudhibiti virusi hivyo.
Baadhi ya magavana kutoka kaunti 13 zilizowekewa masharti zaidi kutokana na maambukizi ya virusi vya korona wanahofia kukithiri kwa visa vya maambukizi katika eneo la Nyanza na Magharibi, wakipendekeza kufungwa kwa kaunti hizo ili kudhibiti msambao wa virusi hivyo.
The most effective way of stemming the pandemic is to consider a circuit breaker in the form of lockdown in the Lake Region hotspot to control the spread, well worked out strategy to limit movement of persons while at the same time appreciating the need to maintain economic activity.
Mapema wiki jana, serikali iliongeza kafyu katika kaunti hizo kuanzia saa 1 jioni hadi saa 10 asubuhi na kuwataka wakazi wa eneo la Nyanza kupunguza safari zisizo za lazima kuingia na kutoka kaunti hizo 13. Kulingana na muungano wa uchumi wa kanda ya ziwa ya Lake Victoria, visa vya maambukizi Nyanza wiki hii vimeongezeka kutoka visa 1589 hadi 2171, asilimia 16.1 ya visa vya maambukizi nchini. Hata hivyo, magavana kutoka kaunti hizo wameitaka Wizara ya Afya kuziruhusu serikali za kaunti kufanya vipimo vya dharura vya virusi hivyo ili kubaini kiwango cha maambukizi katika eneo hilo.
The capacity for our national government to test all the Kenyans on COVID-19, we must all agree that that capacity does not exist at the moment. So it is incumbent upon the Ministry of Health to allow rapid tests to be undertaken as a first step, because once the rapid test actually identifies that you have COVID, even before a confirmation is done through a substantive test, either through KEMRI, Kisumu or other areas, at least that particular person should start the initial treatment.
If we again we were allowed as counties to import vaccines, even working with our development partners, we are prepared to do so. So we are appealing to the national government or Minister of Health to listen to our cry. Kilio cha wananchi.
Hapo jana, katibu mwandamizi wa afya Daktari Mercy Mwangangi alizitaka serikali za kaunti hizo kuongeza idadi ya vitanda na oksijeni hospitalini na kujitayarisha kwa wimbi la nne la virusi hivyo. Musa Salah, TV47.